Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini. Wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako, tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo, siku ya Jumatano, kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azionya halmashauri ya habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kilimo mambo ni moto, wizara kuwekeza ajira milioni 1 za vijana kukopesha bilioni 7, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango aiagiza wizara fedha za utafiti, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika spika aagiza magari yazimwe kuokoa fedha za umma, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo watano wang'oka MSD, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika jaji mkuu apinga kutangazwa kwa wanaodakwa na unga, habari ni katika ukurasa wa 7. Lipumba Samia kadhamiria kukuza demokrasia, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia kurasa za ndani za gazeti Habari Leo limeandika Panyarodi 25 kizimbani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Watanzania tayari kulipa bima ya afya, bajeti ya mapinduzi kilimo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika magari ya viongozi yazimwe kubana gharama za mafuta, habari katika ukurasa wa pili. Mwananchi limeandika wakurugenzi watano MSD watemwa, habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia akataa kuigawa Tabora, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia Chadema ya charuka yaahidi kupambana, habari ni katika ukurasa wa 5. Dr. Tulia anavyoikabili mitihani iliyorithi kutoka kwa Ndugai, habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika elimu Aga Khan yaja na mpango wa kutatua changamoto za ufundishaji, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni spika ashtukia matumizi mabaya ya magari ya vigogo, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau wa kunwa watano kuchomolewa MSD, habari ni katika ukurasa wa 4. Shaka zipa somo taasisi za umma, habari katika ukurasa wa 4. Wazee watakiwa kutoa maoni sera ya wazee, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashungwa atoa maagizo mazito, habari ni katika ukurasa wa 17. Gazeti Majira limeandika Rukwa yasajili vyeti vya kuzaliwa 124,498, habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika ni mapinduzi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. 1, mbolea iliyosheheni nafuu. 2, walima korosho ni neema tu. 3, mabilioni kwa vijana shambani. 4, upungufu sukari kupatiwa dawa. 5, operation mafuta ya kupikia. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili, habari hii ikipambwa na picha ya Waziri Bashe. Lakini pia gazeti hili limeandika walimu waliokopa wafuatwa darasani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wakurugenzi watano MSD watumbuliwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Rais Samia ole wenu madede kukodolea macho fedha za miradi, habari katika ukurasa wa pili. Na gazeti Nipashe Jumatano leo katika habari za michezo na burudani katika ukurasa wa mbele limeandika Klopp, Liver haiwezi kumsajili Mbappe, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika fainali UEFA Liver vs Madrid darajani, habari ni katika ukurasa wa 24.
Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni kesi kina Mdee vigogo kuanikwa, ni kwa kudaiwa kuhusika uundaji wa majina, Chadema yafurahia mambo hadharani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika nyumba ya kigogo ya wakambi hatari ya hifadhi vijana wa kike kiume zaidi ya 30 walala sakafuni mlo mmoja, polisi yafunguka. Habari ni katika ukurasa wa 3. Rais Samia tunawasuta kwa miradi ya Magufuli. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika soma hotuba ya Wizara ya Kilimo ndani. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenyewe limeandika Rais Samia azidi kuifungua nchi, asema serikali itamaliza kufungua miradi yote ya barabara nchi nzima, atoa maagizo TAMISEMI kuhusu miradi ya afya, maji katika fedha za Uviko 19. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mafanikio 10 sekta ya kilimo, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wizara ya anika mikakati mipya kukabiliana na bei ya mbolea mafuta. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 6. Dr. Mwinyi ataka uchunguzi kuibuka majanga ya moto, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika watu 196 wakamatwa makosa ya usafirishaji unga Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vyama vya CCM, CNDD, FDD kuendeleza ushirikiano, habari ni katika ukurasa wa 3. Hotuba ya bajeti Wizara ya Kilimo inapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo pia gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia tutawasuta kwa utekelezaji wa miradi, asema ni waongo wanaosema serikali ya awamu ya 6 haitekelezi miradi iliyoanza awamu ya 5. Awakata ngebe akizindua barabara ya Nyahua Chaya kilomita 85.4 kwa kiwango cha lami, awahakikishia Watanzania wote itakamilika na itaanza mingine mipya ikiwemo daraja lililoombwa la mto Roya. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika viongozi wa dini wakunwa nyongeza mishahara, habari katika ukurasa wa 5. Bashe aomba bilioni 7.51 kutekeleza vipaumbele 13, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa bilioni 1 ujenzi wa Tanzanite City, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Azam vs Simba leo Jumatano saa 1 kamili usiku Azam Complex. Shauri yenu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika msimamo wa ligi kwa timu 4 za juu pamoja na timu 4 za chini. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika Yanga ya mjibu Pablo, subiri tuone, mastaa wakerwa na kauli yake Hersi, tukutane Kirumba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maskini Mbeya kwanza. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Ten Hag vimba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Mpole ampiku Mayele, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika ligi kesho Alhamisi, KMC vs Mbeya City saa 10 kamili jioni, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pia ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye limeandika ishu ya Yanga Azizi Ki ipo hivi, akutana na Engineer Hersi, ampa mkataba wa kufuru, amuongezea shilingi milioni 11 ya vocha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Pablo apa kuiua Azam, Boko Sako wawekewa mtego. Ni Azam vs Simba, mchezo utapigwa leo Azam Complex saa 1 kamili usiku. Pablo afunguka mapya kuhusu Morrison Simba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Makata jela miaka 5. Mpole amtetemesha Mayele Bongo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Mbelgiji Ashusha beki la kimataifa Simba Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika panga Yanga ya kata watatu ni akina nani hao? Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina.